Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni makusudi yangu kwamba kikao hiki kisiwe kirefu sana, kwa sababu nina ujumbe mfupi tu ambao nimekuja nao. Ni mfupi lakini muhimu, na ndio maana imenilazimu kuingia gharama ya kusafiri kutoka Dodoma kuja Zanzibar ili kuja kutoa ujumbe huu. Na ujumbe huu unatoka kwa nyumba ya maaskofu na kwa kanisa kwa ujumla. Na kama ambavyo tunafahamu, kumekuwa na sintofahamu Dayosisi ya Zanzibar kwa muda mrefu, na kuna tume iliundwa ikachunguza matatizo hapa ikatoa taarifa yake. Nikaja nikasoma maazimio hapa ya maaskofu walichokuwa wamekiamua. Tukaendelea, tukaendelea, baadaye maaskofu wakakutana, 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 na hivi majuzi tena walikutana katika mwendelezo huo huo wa kutafuta amani au suluhu ya shida ambayo ilikuwepo hapa Zanzibar. Sasa nimekuja kusema mwendelezo wa jambo zima na wapi tumefikia mpaka hivi leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikimaliza maelezo hayo, kama kuna mtu ana swali nitajibu, lakini liwe swali ambalo linahusiana na kile tunachokisema leo. Sawa sawa? Usiniulize swali la mambo habari ya tume na nini. Sasa mwenyekiti wa tume hayupo na mambo ya tume yalipita. Kama una swali linalohusiana na kile ambacho nakisema leo, basi nitakuwa tayari kujibu, na kama sina majibu nitakwambia hilo swali linahitaji mamlaka zingine za kanisa niwashirikishe, tutafute majibu. Nitakujibu hapa hapa. Kama jibu ninalo nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja ndugu zangu. Sasa Baba Maaskofu alikaa, naweza kusema tu hata kabla kusoma ile kwa sababu nimeandika mwenyewe. Maaskofu alikaa tarehe 27 mwezi Novemba kule Dodoma, na walipokea taarifa ya hali ya jinsi Zanzibar inavyoendelea. Na huko nyuma kulikuwa na askofu mwangalizi, Baba Askofu Sehaba alitoa taarifa yake. Askofu mkuu pia, kwa sababu kikatiba yeye ndio anaangalia dayosisi yote ambayo ina mgogoro au askofu wake hayupo, pia alitoa taarifa yake. Na ndipo baada ya mjadala, nyumba ya maaskofu ilifikia maamuzi au azimio au makubaliano kwamba Baba Askofu Michael Hafidhi, kwa mazingira ya Zanzibar na hali jinsi ilivyo, basi ashauriwe kustaafu. Na kazi hiyo ilikasimiwa kwa maafisa wa kanisa, yani mimi, katibu mkuu, msajili, baba askofu mkuu pamoja na dini, yani na mhazini. Na baba askofu mkuu alimwandikia barua Baba Michael Hafidhi kumwelezea jambo hilo na namna ambavyo maaskofu walikuwa wameazimia. Na katika barua ile alimuomba Baba Michael Hafidhi atafakari na kuona kama anaweza kukubali kustaafu kazi ifikapo mwezi Juni mwaka huu. Na baada ya ukimya wa muda na mashauriano ya kutosha, Baba Michael Hafidhi aliandika barua kukubali kwamba ifikapo mwisho wa mwezi wa tano, yani Juni tarehe 2, ifikapo mwezi Juni, barua inasema kwa maana hiyo mwishoni wa mwezi wa tano, itakapofika mwezi wa tano mwishoni, basi Baba Michael Hafidhi atakuwa anastaafu uongozi wa Dayosisi ya Zanzibar. Na kwa sababu hiyo aliandikiwa barua sasa ya kurudishwa kwenye dayosisi yake ya Zanzibar ili sasa atumie miezi michache kuaga na kufanya yale ambayo anaweza akafanya kwa lengo la kuaga dayosisi na kusema jamani, asanteni, nilikuwa kiongozi hapa, sasa naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hilo Unakuja utaratibu sasa uliowekwa kikanuni kwamba askofu wa dayosisi anapostaafu nini hasa ambacho kinatakiwa kufanywa. Umewekwa utaratibu katika kanisa ili askofu asiwe mtu ambaye baadaye anaonekana kama mtu fulani hivi haeleweki mtaani. Kanisa limeweka utaratibu kwamba anapostaafu kuna stahiki zake apewe. Na huu ni utaratibu ambao madayosisi yote ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania unafanyika. Jambo la kwanza la kimsingi kabisa, askofu huyu anapostaafu awe na nyumba atakapoenda kuishi. Haipendezi askofu ametumika ndani ya dayosisi halafu akaotoka pale akaenda kupanga, akawa anasukumana na wenye nyumba. Lazima askofu huyu kwa heshima ya kanisa awe aishi mahali nyumbani kwake, na kazi hii ni kazi ya dayosisi kufanya. Jambo la pili ambalo dayosisi lazima ifanye ni kwamba imtafutie usafiri. Sasa inaweza kununua gari au inaweza kutoa moja ya magari mazima yaliyomo ndani ya dayosisi ikampatia askofu kutumia katika maisha yake ya kustaafu. Na tatu, ataendelea kupata nusu ya mshahara. Sio swala tena la utashi, ni swala la kikanuni. Na mimi nimekuja kwa upole na unyenyekevu mwingi sana kusema jambo hili dayosisi mfanye, kwa sababu msipofanya, hasa stahiki zake, msipofanya mgogoro huu utaendelea. Na sisi umetuchosha, binafsi umenichosha, maana na mabarua mengi yanatoka huku, simu nini, nimechoshwa na habari za Zanzibar, kila mmoja, hata nyinyi mmechoka, mimi najua hii hali hamuifurahii. Mzee wangu anasema mmechoshwa. Sawa kabisa, imetuchosha. Kwa sababu hiyo tufanye yale ambayo yanastahili ndani ya miezi hii michache iliyobaki, ili kwamba itakapofika Juni tarehe 1 basi tusiwe na tashwishi tena, wala tusidaiwe wala kuua jambo lolote. Sasa tukisema tusifanye kwa sababu tu ya mazingira yaliyokuwepo, nafahamu nyinyi mlimzuia asije hapa, asije kanisa kuu, mlimzuia asije hapa, na nyumba haikuona sahihi. Katika lile tamko nililolisoma wakati ule, nyumba iliwaona mna hatia katika hilo, lakini hayo tuyaache. Mlimzuia kuja hapa na mwenda kumzuia, lakini katika hili la stahiki zake mnahusika, mnahusika kabisa. Sio nyinyi tu, makanisa yote, kwa maana sasa dayosisi yote mnahusika. Na ndio maana nasema mkisema msihusike katika hilo, mimi ninavyoona hali ilivyo na kwa mudi ya nyumba ya maskofu na kwa namna jambo lenyewe lilivyo, tutakuwa tunazalisha kitu kingine ambacho hakina sababu. Na ikiwa hoja ilikuwa ni kwamba askofu aachie madaraka, kama hiyo ndio ilikuwa hoja na ndio hoja yenyewe kwa kweli ya msingi kwamba askofu aachie madaraka, hoja hiyo imejibiwa, kwa maana baba askofu amekubali, ameandika barua na ninao nakala yake hapa. Amekubali, ameandika barua ya kuachia madaraka ya uongozi wa dayosisi ifikapo tarehe 31 Mei, kwa maana Juni, mwanzoni mwa Juni. Na kwa sababu hiyo basi sisi sasa kilichobaki ni wajibu wetu sasa sisi kutimiza matakwa yale ya kikanuni, ili basi Baba Hafidhi aende akapumzike kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Yale matatu mmenisikiliza wapendwa. Askofu akaishi kwenye nyumba asipange, apewe nyumba aishi. Kama kuna nyumba labda moja ya dayosisi iko vizuri, hamwezi kujenga haraka haraka, lakini kuna nyumba moja ya dayosisi iko vizuri, apewe aishi, asiende kupanga. La pili, awe na usafiri. Si heshima kwa kanisa askofu anastaafu afu ananing'inia kwenye madaladala, ananing'inia kwenye madaladala. Hapana, huyu ni kiongozi wa kanisa na Kwa utamaduni wa kanisa Anglikana duniani anabaki kuwa askofu mpaka afe. Ile heshima na ule wakfu kwamba yeye ni askofu hauondoki mpaka anakufa. Kwa sababu hiyo kanisa linawiwa kumpa heshima kama kiongozi ambaye amestaafu. Kwa sababu hiyo lazima awe na usafiri wake, na tatu ile percentage au nusu ya posho ambayo anastahili kuipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na la pili la mwisho kabisa ni salamu. Sasa hilo ni salamu. Maaskofu wamenituma salamu nyingi kwa kweli. Askofu mkuu nimeongea naye jana usiku, leo asubuhi wanatuma salamu nyingi na kuwatakia heri nyingi na baraka nyingi katika maisha ya Dayosisi ya Zanzibar. Najua utafuata mchakato, hatujui utaanza lini, nyumba itaamua, lakini najua mchakato utafuata wa kumpata kiongozi mwingine. Basi wanawatakia kila la heri na baraka tele za Mungu katika jambo. Walinituma nilete salamu zao za upendo kwamba kweli kabisa nyumba ya maaskofu ina mapenzi tele na Dayosisi ya Zanzibar. Kuna wakati mwingine ni kama unajua mtu unapokuwa kwenye shida ni kama vile huelewi nani anakusaidia sana. Unaona kama kila mmoja hakusaidii. Hasa kwenye figisu la mgogoro huu wa Zanzibar, kuna wakati ni kama kuna baadhi ya, sio wote, baadhi walifikiri labda nyumba haiwathamini, nyumba ya maaskofu haiwajali. Hapana, wamenituma kuwahakikishia kabisa, bila shaka, bila hofu, kwamba nyumba ya maaskofu Kanisa Anglikana Tanzania ina mapenzi tele na Dayosisi ya Zanzibar. Na kwa sababu hiyo wamenituma nilete salamu nyingi sana za upendo kwenu, kwa sababu wanawapenda na kuwatakia kila la heri na amani katika maisha ya utumishi wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ndio ujumbe huo mfupi, kama nilivyosema mfupi, lakini ni mzito, ambao ukiandika barua upeleke doesn't make sense. Kwa nilitakiwa, nyumba ilinitaka kwamba nenda Zanzibar. Sio tu ningeweza kuandika barua nikampa katibu wa kanisa hapa, nikampa katibu wa dayosisi maelekezo hayo 1 2 3, lakini nasema hapana, jambo hili ninakutaka wewe mwenyewe uende Zanzibar ukaseme na watu ili wasikie kwamba kanisa limefikia hatua hii katika mgogoro wa Dayosisi ya Zanzibar. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikaribishe maswali tafadhali kama kuna mtu. Ndio baba.
Mimi nauliza kwamba hii dayosisi ya Zanzibar nimeona ni kama kijiji au kama kitongoji au nchi kamili na mamlaka Zanzibar. La kwanza hili. Swali la pili, tulileta mashtaka, hatukutaka sisi kuja kusomewa kwamba fulani anastaafu. Shtaka letu limejibiwa. Na kwa nini hamkujibu? Ina maana nyinyi tukikuchagueni kwa maaskofu mnakaa huko mnateteana. Hamna mnachokifanya kingine. Sasa sisi tunataka shtaka, hatutaki kusomewa nani Michael anastaafu. Hakuna. Hatutaki mambo ya Michael kustaafu.